Action.
Weekend hii bana, nimeona ngoja tutulie nyumbani Bongo Tanzania.
Sasa unataka wote tuteseke? Hamna bwana, maisha hayawezi kwenda hivyo.
Heshimu kazi za watu.
Saa 9 fulani hivi.
Vipi? Umekula?
Bonge moja la movie inaitwa Tapeli.com, mpya kabisa chini ya director Shaib. Humo ndani sasa kutana na Adam Mchomvu, Meena Ally, Hasheem Thabeet, Young Dee, Domokaya na wengine wengi. Unaambiwa utapeli uliopigwa humo ndani sio poa kabisa. Kwanza picha linaanzia Kariakoo. Imagine. By the way, mimi nimeipenda, inafundisha sana. Si unajua zile umekaa zako hivi unashangaa tu message inaingia, ile hela bana, hebu tuma kwenye namba hii, ndo humo ndani kulivyo. Na utapeli mwingine kama huo, si unajua mjini kulivyo. Sasa ukiicheki utafahamu namna ya kuwakwepa matapeli wa mjini. Na aina ya movie hizi ziko real, yani maisha yetu ya kila siku, na huwa zinapatikana YouTube tu. So unaweza ukaingia YouTube pale na kuicheki. Movie kali sana. Pia tunaona mshindi wa Best Actor Issarito baada tu ya ushindi ameona tuzawadie movie inaitwa Mlinzi.
Afrika.
Kama nilivyowaambia, issue sio ndogo, kwa inabidi tuupiganie usalama wetu.
Huyu hapa Issarito amefunguka tutegemee nini kwenye filamu hiyo na ameeleza tunaipataje.
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa nafasi ambayo ameweza kunipatia ya kuwa best actor. Pili ni shukuru kwa Watanzania wote ambao wajitokeza kuweza kunipigia kura, kuniombea, hata kuishi kwamba niweze kuibuka mshindi. Haikuwa rahisi kwa sababu watu wengine ambao nilikuwa napambana nao ni kaka zetu malejendari ambao wametuzidi kwenye game, kwa vita ilikuwa nzito, lakini nashukuru kwa Mungu pia na Watanzania kwa kunipa hii nafasi ya mimi kuwa mwigizaji bora wa mwaka 2021 2022 hapa Tanzania. Kwa yote na yote, kwa nafasi mlionipa nikaona sio mbaya niwape zawadi ya movie inaitwa Mlinzi. Hii movie ni movie nzuri, kwanza kabisa ina action, pia kuna drama na thriller. Kwa wale watu ambao wanapenda action wakija kuiangalia movie ya Mlinzi wataenjoy, watu wa drama wale mapenzi mapenzi nini nini wataenjoy pia. Kwa hiyo mimi hii movie kwanza nitaizindua. Kwa watu wengi huwa wanajiuliza kazi zetu wanazipata vipi. Wengi kazi tunazizindua, lakini tukishazindua baada hapo watu inakuwa ngumu kuzipata. Lakini kwa mimi nikaona nisiishie tu kuizindua, niweze kuweka hata kwenye platform tofauti tofauti. Kwa hiyo itakuwepo kwenye app tofauti tofauti, na pia baada hapo nitapeleka na kwenye TV. Kwa mtu ambaye ataikosa kwenye TV ataiangalia kwenye app, ambaye atakosa kwenye uzinduzi ataiangalia kwenye app.
So kama we ni mpenzi wa Bongo Movies inakupitaje kwa mfano? Mimi naitwa Winnie Mari, unaweza ukanicheki Instagram pale natumia kama Winnie_Mari.
Action.